Enda maybe ukaombe Mungu wako, tujue hizi shida tunaopitia, tujue haya magonjwa tunaopitia, tujue hii hali tunaopitia, tujue kwa nini ndoa yako ina msimamo wala ina mwelekeo. Bwana asifiwe. Tujue kwa nini watoto wako wamebadilika. Bwana asifiwe. Wamekuwa walevi. Bwana asifiwe. Kwa nini bwanako ako na mpango wa kando? Bwana asifiwe. Kwa nini hali yako ya maisha imeharibika? Bwana asifiwe. Kwa nini shida na tabu hazitoki kwako? Bwana asifiwe. Wakamwamsha Yona wakamwambia, nenda ukaombe, pengine tujue kwa nini tunapitia haya magumu, kwa nini nchi letu tunapitia magumu. Bwana asifiwe. Kwa nini uchumi umekuwa wa aina hii? Bwana asifiwe. Kwa nini tabu na shida zimetukumba na sisi wenyewe tumeokoka? Bwana asifiwe. Kwa sababu ulipuuza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuliko sani ukamtumikie Mungu, hiyo siku ndio unapata chance ya kwenda kusengenyana na wenzako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaachilia mapigo ya kila aina. Bwana asifiwe. Mungu anaweza achilia mapigo ya magonjwa kwa ajili ya kukimbia sauti yake. Bwana asifiwe. Mungu anaweza achilia shida katika mboma yako, wala mpango wa kando, wala magonjwa, wala shida za kila aina katika mboma yako, kama vile Yona ameitwa na Mungu na akapuuza ile sauti akaamua kukimbia. Kwa hivyo sauti ya Mungu inaweza fanya nchi isafe. Bwana asifiwe. Sauti ya Mungu inaweza fanya katika familia muangamie. Bwana asifiwe. Sauti ya Mungu kwa ajili ya kuita Yona na amekimbia inaweza fanya hata watoto wako waangamie. Bwana asifiwe. Inaweza fanya ubaki yatima. Bwana asifiwe. Inaweza fanya mboma isambaratike. Bwana asifiwe. Inaweza fanya hata kwa mboma mkose kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kukimbia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndiyo mmeokoka, lakini mpata hamuna msimamo wala hamuna mwelekeo kwa ajili ya kupuuza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio naona ya kwamba kajamaa yeye wenzake wanasafa, lakini kametulia, kamekaa starehe, lakini anajua ni nini inakula wenzake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu anaweza kaa na wewe ama akuwe ni rafiki yako, upate unapitia magumu na yeye ndiye anayekuletea ile shida. Bwana asifiwe. Ndio naona Yona wenzake wanasafa, lakini anajua ni nini na wao wakula. Bwana asifiwe. Ikafika kiwango akamwambia, nenda ukamwombe Mungu wako tuone at least hii shida tunayopitia ya magonjwa katika hii mboma, hii taabu tunayopitia katika hii mboma, hiyo shida ninayopitia katika hii ndoa, hii mambo ninayopitia, nimekosa mtoto, ni kwa ajili ya kupuuza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yona akaambiwa na wenzake, enda ukaombe. Bwana asifiwe. Tujue ni nini nao tukula katika hii mboma. Bwana asifiwe. Tujue ni nini nayo tukula katika hii merikebu. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa na njua. Ikafika kiwango akaamua wapige kura. Bwana asifiwe. Walipopiga kura, ile kura ikamwangukia Yona. Bwana asifiwe. Ndio naona wameteseka.